Hey guys, once again, welcome to The Cool Kid Show. You have been watching The Cool Kid. Karibu tena. Nimesema karibu tena. Sijasema uende, karibu. If you are new, make sure you subscribe, eh? Ukisha subscribe, una like, una comment, then una share. Juu comment sana ndo tuna concentrate. Juu hiyo inatupatia a very easy way ya kujibu watu. Maybe mtu anaweza kuwa tu na pale ka feeling, unaona ka feeling ama question nyingine anataka kuuliza, lakini ajui nifanye aje ndo iweze kumfikia The Cool Kid. Sasa hapo kwa comment section, una type tu hapo ti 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 send to The Cool Kid. Mimi hapo hivyo nitakujibu. I usually make sure every day I go through my YouTube, hizo content zote zenye nimefanya, I go through hizo maswali zote zenye zimetumwa hapo na nione jinsi ambavyo unaweza jibu watu. If I'm lying, ask those wenye wameshauliza swali hapo hivyo chini. So guys, welcome back once again. So mimi si ati ni mushene, sio mushene. Ni venye tu mimi ni mtu, I'm a truthful woman. I'm a true man of God. Not man, woman of God. I said the truth. You know you cannot run away from the facts. I just say talk about the true facts. So guys, today, last time when I checked, I did a story with Sharlene over here na aliniambia kuwa ako soko. Unaona, that is the most important thing. Wao na Fei au watu si wanatesekaga tu sana. Sijui hadi mi huwa naoneaga huruma. Sijui mbona mi niliumbwanga msichana. Ningekuwa na hiyo passion ningewateka wote nyara, lakini sina hiyo nini. But sasa wanateseka kwa mapenzi, sijui mapenzi, sijui walifanywaga nini, sijui alilaaniwa na mapenzi, sijui mapenzi ndio imewalaani ama wao ndio wamelaani mapenzi. Unaona vitu kaa hizo, juu mimi siwaelewi. Sasa sijui kama wasichana wawili Faith na Sharlene sijui walilaaniwa na mapenzi ama wao ndio walilaani mapenzi. Lakini the last time I checked, mimi nikafanya tu kiniga kioo nikaunganisha Fei pale hivyo na Mwende. Lakini Sharlene akashout pale akaniambia, "The Cool Kid, mimi pia natafuta mtu." Venye nilikuwa na go through those comments hapo hivyo chini, kuna huyu msichana amazing, she is from Nairobi. Her name is Ruby. That is her name. She's from Nairobi but her name is Ruby. Unaona? Akanambia, "Bana, The Cool Kid, mi naitwa Ruby, niko Nairobi, niko naye. Najua Nai si kwa kina mtu lakini ako naye. Sasa sijui kwao ni wapi, but ananiambia ako Nairobi." Pia nikamwambia niko hapa hivi Nakuru, akaniuliza where about nani? Anaitwa nani? Sharlene. Mimi nikamwambia Sharlene ako hapa hivi Nakuru. Sasa what surprises me, ananiambia, "The Cool Kid, mi tu kuna venye nimekuwa nikitamani huyu msichana. Ye ni stud na mi pia ni stud, unaona? Sasa mimi I don't want anything to do with feminist. Mimi I only do studs. If you are not a stud, get out." Aliniambia, "If those ones are not studs, get out." So they gotten out. Akaniambia mi niunganishie mstari, mimi niko tayari kumchukua Sharlene. Pia nikamwambia ni sawa, lakini siwezi nikamwibia Sharlene mstari juu maybe hata anaweza commit suicide akimbie, aseme we watu wananifukuza wananitaka, akimbie. Sasa sikuwa nimemwibia mtihani, but niliwa promise anything yenye mimi mtu acomment hapo hivyo chini anadai mtu, mimi nitamleta kwa show. Sitaki to discuss hizo vitu kando ya choo z hapa tu kwa show, nyinyi wenyewe msikize, eh? Sasa kaniambia, "The Cool Kid, mimi naona mi siwezi endelea hivi, nimevumilia kutosha since nianze kuwatch video yako from the first day yenye ulihost hiyo channel yako, unaona?" Pia nikamwambia you did a very good thing. Ananiambia mimi namdai huo dem na chenye nitafanya nachoma fare yangu from Nairobi na kuja Nakuru kumuona nani? Sharlene. Eh. Pia nikasema bas, deal imeivana, lakini usisahau, unajua mimi napendanga kukula sana. Kwa hiyo inaniuma after hapa nimetoka kuongea. So na akaniambia usijali, wewe nitajua mambo yako venye nitafanya. Oh, usijali sijui nini nini. Ah, pia nikamwambia ni sawa, nikamtumia hapo namba ya M-Pesa. Kidogo kidogo nikasikia confirmation of 500 nini, nikakunywa maji. Sasa mimi nikakunywa maji. Sasa hii nawaambia story yake. Hata in the next few hours atakuwa amefika. Juu amenitumia hapa picha akaniambia, "The Cool Kid, I'm on my way. Nakuja tu saa hii. Anything that you want me to do, I'm ready to do it so that I can get Sharlene." Unaona? Ameniambia hivyo. Pia nikamwambia ni sawa. Si ni content hii. Si mimi sitaki kuwaficha na mimi nisema ukweli. So guys, don't worry. In the next few hours namleta hapa hivi kwa show. Akifika just immediately namuingiza hapa kwa show. Aweze kujiexpress mwenyewe na tuweze kumpigia, tumpigie nani? Tumpigie Sharlene. Unaona? Huyo mwenye ametoka Nairobi, huo Ruby, tunamleta kwa show. Alafu tunampigia Sharlene, unaona? Si Sharlene alituambia ako soko. Acha sasa Ruby ajitetee mbele ya kamera, amwambie Sharlene, "I'm in love with you. The first time I saw your video, I was like going to heaven, but I never came back. I'm still in heaven." Unaona vitu kama hizo mstari kali kali. Anyway guys, thank you so much for watching. Don't go away. Tafadhali nakuomba, naomba uwatch kitu venye anajitetea. Unajua hata pia natamaningi kujua venye watu wanarushiaga mstari. Je, wanaanzanga, "Oya, mimi nimekuanga nikikucheki first day. Nikaona tu the heavens and the earth are mingling."
Unaona vitu kaa hizo. So guys, thank you so much. This is the Coolkid. Subscribe, like, comment and share and turn on the notification bell. Bye. I love you all. Mwah. Amen.